Kiwango tunacholipwa ni shilingi 10,666 kabla shilingi 16,650 kwa siku. Namba 2, tunalipwa, hatulipwi overtime, yani muda wa ziada. Mfano kama siku ya Jumamosi na siku za kawaida hizi ambazo tunafanya kazi. Na tukajaribu kufika kwenye vyombo vya habari, mfano ni huyu hapa, tuliwahi kumfikishia Big Star pale, akatupatia ushauri. Akasema subiri nimpigie mkuu wa mkoa. Alipompigia simu akaweza kupokea simu, akampigia makamu wake, akamjibu hilo swala haliwezi kutatulika. Tuliumia sana kama sisi vijana wa Tanzania. Na hii ni kampuni ya China, wataondoka, tutabakia sisi wenyewe hapa Tanzania. 5, viongozi wa serikali kutembelea kampuni yetu pasipo kuongea na wafanyakazi tunaojumuika kuumiza jasho letu kupata mawazo kutoka kwetu au maoni. 6, tunapotoa malalamiko kwa site manager ya kampuni, yani yule ni Mchina, anatutishia kutufukuza kazi na kusema mimi siwatambui. 7, hatuna mikataba ndani ya kampuni. 8, Wachina kuchezea vyombo vya moto na kusababisha ulemavu kwa wafanyakazi. Mfano ilikuwa ni mwezi wa 10, kuna Mchina aliwahi kuchezea stakaveta, alimbamiza mfanyakazi mwenzetu vidole vya miguu na kuweza kumpasua mishipa ya damu na kusababisha kwenda kukatwa vile vidole, na hakuna viongozi waliweza kufika kuuliza kuhusu hilo swala. Tuliumia sisi kama wafanyakazi, na mimi kama miongoni mwa wafanyakazi niliumia sana, na nikajaribu kulitolea malalamiko, halikuweza kutikisika kwa kila mtu. Namba 9 kama sikosei, ndio huyu human resource, yani HR.
9 9.
Unasikia? Huyu HR anafanya ile kampuni kuwa kambi yake ya kupata manufaa. Mfano HR kama HR aliulizwa na engineer ambaye ni engineer wadogo wadogo wa wakati kwamba unafahamu na maleba hapo site? Aliweza kujibu kwamba mimi sina maleba, mimi nina madereva tu na mafundi. Wakamuuliza kama una mafundi na madereva, hawa wanaofanya kazi barabarani ndogo ndogo wenyewe wanajulikana kama kina nani ndani ya kampuni? Hakuweza kutoa tamko la aina yoyote ile. 10. Huyu sabu ana ofisi yake pale pale Iwambi. Amejijenga kibanda kake kwa ajili ya kunyonya nguvu za Watanzania au nguvu za wafanyakazi.
Kivipi?
Kivipi? Yaani ana ofisi yake iko nje. Kwa hiyo kuna HR wa sabu na kuna HR wa wafanyakazi wa China. Sasa tunashindwa kutambua, je, huyu sabu ana leseni pale ndani ya kampuni? Tunashindwa kupata jibu.
11.
11 hiyo. Huyu site manager huyu tukimpelekea malalamiko mwenyewe ni kutufukuza tu, hakuna atakayetusikiliza. 12 ndio kama nilivyokuwa nimelielezea kwamba tulifika kwenye ofisi ya huyu hapa bwana, wakampigia mkuu wa mkoa lakini hakuweza kufika. Juzi kati hapa akaja mwandishi wa habari yule, tukajaribu kumdokeza, akasema bana, tulieni muda utafika, hakuna kitakachoendelea, akiwa na engineer. Engineer akajibuje? Hili ni swala la muda, najua huenda kuna viongozi wa serikali walioko pale, ndio maana hii changamoto ya kampuni inashindwa kuendelea kiufanisi wa kazi. Na kilichoendelea pale, tulipata namba za UVCCM mkoa wa Mbeya. Nilimsumbua sana usiku na mchana kumpigia, ingawa mimi sio mkazi wa Mbeya rasmi. Niliumia sana, kutoka mbali. Niliumia. Nikampigia ndo akaniambia jana, nampigia simu akaniambia tangazo umelisikia bwana mdogo? Nikamwambia brother, nimelisikia. Nitakuja, sitaenda kazini, nitakuja hata na watu wawili watatu wa kunisindikiza, ili hata kama nikifukuzwa kazi ijulikane napambania vijana wa Mbeya na mabinti wa Mbeya wenzetu na Watanzania.
Na Watanzania. Na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
La 11,
Na 12 sasa.
la 12, tunaomba malipo yaliyokuwa yanapunjwa kutoka 16,650. Tunaomba walikuwa tulipe wenyewe shilingi 10,666 kabla ya shilingi 16,650. Hizi hela zinazoibiwa kupitia huyu sabu tunaomba tulipwe, na nikishalipwa nikifuzwa kazini nitarudi zangu Chato kwenda kuvaa dagaa. Mwenyezi Mungu asaidie watu wa Mbeya.
Kimsingi Chico Ameajiriwa na serikali kutengeneza barabara hii ya Kisaraga Ifisi kilomita 29. Utaratibu wa kupata wafanyakazi lazima afuate sheria za nchi, na sheria za nchi zinamtaka alipe kiwango ambacho kimewekwa kisheria. Kwa kweli kimsingi CHICO ana makundi mawili. Kundi la kwanza ameajiri yeye, lakini kundi la pili ameweka subcontractor aliyesema msemaji, ambaye kisheria za kazi anaruhusiwa kuweka subcontractor ili amsaidie kwa ajili watu wa kufanya ile kazi. Kwa kimsingi malalamiko ya mlalamikaji kwa kweli kwa nani la kwanza, kundi la kwanza, na imani kwamba analipwa vizuri na sijapata malalamiko yoyote. Ila kwa kundi la pili niliwahi kufuatilia mpaka kwa kazi wa mkoa, nikaniambia hili likoje? Akaniambia kimsingi hao watu wanaruhusiwa kuajiri kwa niaba ya kampuni kubwa na wana hati, yani wana leseni za kuajiri, na wanapoajiri sasa watu wao wana viwango vyao vya kulipa ile mishahara ambayo kutokana na group lake, yani klasi yake ya yule subcontractor ambaye anaruhusiwa kuajiri. Kwa hiyo kimsingi kweli alipa group mawili, lakini kila group nalipwa kwa nafasi yake. Kuhusu unyanyasaji, sijapata malalamiko hapa kuna unyanyasaji, kwa sababu mimi naenda pale, ndio.
Ngoja ngoja meneja. Inawezekana hujayapata kwa sababu hujaenda kule. Si ndio amesema? Si ndio amesema hayo malalamiko sasa hivi?
Mimi naenda kule kila siku, mheshimiwa mwenyekiti, na niko pale kila wakati, nafanya vikao kila mwezi, lakini malalamiko haya hajaja kwangu rasmi kwa kuna malalamiko ya namna hiyo, isipokuwa haya malalamiko ya magrupu mawili ya kulipwa nafahamu, nishafanyia kazi na.
Ngoja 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 ngoja. Mpe afisa kazi kwanza.
Afisa kazi.
Nashukuru. Naitwa Nisamee Samson Mwakibete, ni afisa kazi ofisi ya mkoa.
Hilo jambo naloliongea umewahi kulisikia?
Kwa malalamiko kwa ujumla wake, CHICO wamekuwa na malalamiko mengi, lakini naweza nikazungumzia kwa huyu kaka kwa sababu amezungumzia malalamiko kwa ujumla wake. Naweza nikasema kwa yeye hajawahi kufika ofisini, lakini wale ambao wamekuwa na malalamiko kama yake na wamefika ofisini, karibia wote tumewashughulikia. Kwa hiyo ningeomba tu, kwa sababu malalamiko yake yalikuwa ni mengi, na yeye aweze kufika ofisini ili tuweze kumshughulikia. Lakini CHICO wamekuwa na malalamiko mengi, na nadhani hata mkuu wa mkoa amekuwa ni shahidi, kwa sababu mara nyingi sana wamekuwa wakitusumbua kwenye baadhi ya taratibu za kisheria jinsi wanavyotakiwa kuzisimamia. Kwa hiyo ni kweli wamekuwa ni wasumbufu, lakini wale ambao wamefika ofisini tumejaribu, tumemaliza migogoro yao, lakini wengine tumewashauri, wengine wameshafungua kesi ziko CMA. Lakini kwa huyu kwa sababu hajafika ofisini na malalamiko yake ni mengi, ningemwomba tu aweze kufika ofisini ili naye tuweze kuona namna gani tunaweza kushughulikia malalamiko yake.
Maagizo ya chama sasa. CHICO, mkae pamoja mtatue haya matatizo ya hao wafanyakazi. Kama kuna watu wanaonewa hawalipi stahiki zao, najua mkuu wa mkoa ameshalichukua hilo na atatoa ufafanuzi, lakini maagizo yetu ya chama, mkakae chini na CHICO, mzungumze nao, asinyanyase watu wetu hapa. Haiwezekani mtu anatoka huko anakuja kunyanyasa watu wetu hapa. Mwisho wa siku tunakuja kutokana na sisi Chama cha Mapinduzi. Sasa hilo halikubaliki. Kama na maelezo ya ziada, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Changamoto kama hizi zipo. Sasa kuna utaratibu wake wa kuzishughulikia mwenyekiti. Kuna hawa watu wa kazi wako hapo, lakini kuna TANROADS wapo, lakini pia na mkandarasi mwenyewe CHICO yupo. Kwa labda niseme jambo moja kwamba Jumatatu asubuhi wale wewe ambao umeleta malalamiko tutakusimamia usifukuzwe kazi. Hilo la kwanza.
Asante sana.
Kwa sababu mtu anayeleta kero sio kwamba ndo anakuwa nini, yeye anawasilisha, anawakilisha wenzake. Kwa hiyo tutakusimamia kazi usitoke. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maelekezo ya mwenyekiti tumeyachukua ya kwako. Sasa mimi nitaelekeza TANROADS pamoja na hawa wataalamu wote na mtu wa kazi, mkae Jumatatu tutoke na majibu ya uhakika kwamba mikataba yote ijulikane nani analipwa nini kwa mujibu wa sheria na mikataba. Changamoto nyingine mwenyekiti, hawa wanapofika kuomba kazi hawaangalii kwamba mkataba wangu uweje. Yeye anachofika kwamba umekabidhiwa skaveta, ameingia mtaani, anaanza kulima barabara. Baada ya muda anaanza kudai stahiki zake. Kumbe anasema mimi nipe tu kibarua cha siku mbili tatu, na mchina anataka cheap labor. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima na nyie mnaokuja kuomba kazi Lazima uangalie kabla hujaingia kazini, angalia stahiki zako zitakuwaje. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema. Kwa hiyo Jumatatu engineer, TANROADS, watu wa kazi na mkandarasi. Na kwetu ofisini atatoka mtu mmoja, afisa utumishi atakuwepo kwa kuhakikisha kwamba kazi ziende vizuri. Asante mwenyekiti.